Hawa ni mbuzi ambao ni mali ya mwenyekiti wa kijiji cha Manyara Bwana Balikeri Amsi wakiwa wameteketea kwa moto. Viumbe wengine walioteketea ni kuku na vitu vingine ambavyo thamani yake haikufahamika mara moja. Mwenyekiti wa kijiji hicho cha Manyara ambaye ndiye aliyeathirika zaidi na tukio hilo anaelezea hali ilivyokuwa.
Mnamo wa saa 3 watu walikuja kuandamana, baadaye tukasikia kwamba watu wa Magara wanakuja kutufahamia kuhusu mpaka wa kijiji. Sasa sijajua kwa undani ni nini kinachofanyika ili kwamba mpaka waje wakachoma nyumba yangu na kusababisha hasara kubwa kama hii.
Hasara gani?
Kwa hiyo kuna mbuzi kama 42 na watoto wao 22, jumla 64. Na vitu mbalimbali, kuna kitanda hapa imeungua moto, kuku, vyombo vya ndani plastiki na dumu.
Nao mashuhuda wa tukio hilo wanaelezea walivyoshuhudia.
Kwanza kabla ya nyumba hii kuna nyumba iliyojaribiwa kuchomwa. Baada ya kuchomwa, tukasikia yowe imepigwa, tukakimbia pale, tukaanza kujiuliza kwamba ni kitu gani hichi. Katika harakati za kujiuliza, muda si muda ikawashwa hii.
Wakati tunaangalia mpira umekaribia mwishoni, tukasikia debe limepigwa, tukaja tukaitwa pale ukumbini, jamani, twendeni na vita, twendeni tukavamia kijiji cha jirani ambaye ni kijiji cha Manyara. Baadhi ya vijana wakasema sisi hatuwezi kwenda usiku huu, kwa nini tukaanze kuvamia kijiji kingine na ni usiku huu?
Polisi mkoani Manyara imethibitisha kutokea kwa tukio hilo na inawashikilia watu wawili ambao ni Mariko Ali na Idi Athumani, wote wakazi wa kijiji jirani cha Magara.